Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunaendeleza mdahalo kuhusiana na mikakati ya vijana kabla ya mwaka wa 2027. Je, mikakati hii itastahimili mawimbi ya siasa kabla ya mwaka wa 2027? Wako hapa kutueleza. Sungu, kitu kimoja ambacho wengi wangependa kujua ni vipi ambavyo nyinyi kama vijana mtaweza kukaa kwa umoja. Manake kila mara tunaona baadhi yenu tunawaona mnazungumza kwa nguvu, kisha baada ya muda fulani tunaona ni kama wengine wamepotea, ima wao wameingia kwenye vyama vya kisiasa ama wamenyamaza tu, ama wakati ambapo kuna ile criticism ambayo inatokea, unaona mtu anaona hii siasa siwezani nayo. Ni vipi ambavyo mtaweza kuwa na umoja hadi mwisho?
Nadhania kwamba ni sisi kuweza kuangazia mambo ya kimsingi. Na mwaka uliopita vijana walipoenda katika maandamano na hata mwaka huu walikuwa wanaangazia mambo ya kimsingi. Lakini kila soko liko na watu tofauti, kila nyumba iko na watu tofauti. Kuna wale ambao wameweza kushawishiwa kuingia kwa vyama, kuna wale ambao wameweza kununuliwa wakidhania kwamba watatumia njia hiyo kuweza kupata mabadiliko. Mimi natoka Kisumu na Kisumu tuko na methali inasema kwamba chura hata ikae kwa maji kwa karne moja haiwezi ikageuka mamba. Vyama hivi havijaweza kuleta mabadiliko yoyote katika miaka hizi zote tumekuwa tukiziona, na hatuwezi tukatarajia mabadiliko yoyote. Kwa hivyo wale ambao wameamua kwenda katika vyama ni wale ambao wameamua kwamba watatumia akili, watatumia akili kama kofia ya kukinga shingo isipigwe na mvua. Sasa hawataitumia kama chombo cha kuweza kufikiria. Sasa na kwa sababu hakuna mabadiliko wanaweza wakapata pale kwa chama. Sisi vijana mwaka uliopita tumeuliwa, tumewazika wenzetu. Mwaka huu wanaleta tume, wanatuambia sasa tunataka kuwalipa wale familia wale ambao tuliwaua. Sasa tunauliza bei ya Mkenya ni pesa ngapi? Bei ya maisha yako Mwashirima ni pesa ngapi? Na sisi ni kama mtu akuja achome nyumba yako kisha akuje na ndoo kuambie nimekuletea ndoo na maji na kusaidia uweze kuzima moto. Hatuwezi kubali. Na sisi vijana inabidi kimsingi tuseme kwamba tunatarajia nini katika miaka yanayokuja. Tunataka kuishi kwa nchi ya aina gani? Na ni hatua zipi tunafaa kuchukua? Kwanza ni sisi kuungana kimsingi, sisi kuweza kuweka mikakati, falsafa na ideolojia ambayo itakuwa mwongozo kwetu tunavyozidi kusonga mbele na tunavyozidi kutengeneza historia na ile Kenya mpya kwa kutumia siasa mbadala. Pili, nadhania lazima tuangalie kwamba kuna wale Wakenya ambao hawakupiga kura katika kura ya 2022, 2022, mwaka wa 2022. Walikuwa zaidi ya Wakenya milioni 8. Ruto mwenyewe alishinda na karibu milioni 6 ya kura na Raila akapata karibu milioni 6. Au milioni 8 ambao hawakupiga kura, si kwamba hawataki kupiga kura. Walikuwa they were making a statement. Walikuwa wanasema sisi hatuamini mikakati ambayo mmeweka hapa yanayohusiana na kura. Na sisi kwa kutopiga kura tumechukua msimamo kwamba mfumo wa kiserikali na mfumo wa uongozi kwa hii nchi hatufikiri hata tukipiga kura kutakuwa na mabadiliko yoyote. Kwa hivyo lazima tuanze kujenga Kenya mpya ambayo itatufaa kama vijana.
Aha, kuna swala la by-elections ambalo tunalitarajia mwezi wa Novemba mwaka huu, na ningependa kujua kutoka kwenu. Mara nyingi vijana huonekana tu wakiwa wanasindikiza watu. Kuna wale ambao tayari wameshapata tiketi ama kutakuwa na zile tiketi ambazo watapewa, kisha vijana ni kama kuwasukuma, kuwafanyia kampeni na mambo kama hayo. Je, kuna vijana wote ambao kutoka kwa vuguvugu lenu ambao wamejitokeza ambao watashiriki kwenye uchaguzi ama chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa mwezi wa Novemba? Ian.
Vijana wako na wamejitokeza, na hata tunahimiza wale wenye bado wale hawajajitokeza bado wajitokeze, kwa sababu hatuwezi kuwa tunataka kutoa hawa watu wenye wako hapa alafu sisi wenyewe hatuko tayari kuchukua uongozi. Kwa hivyo hata sasa tunafanya ile kitu inaitwa mapping. Vijana wanakuja pamoja, tunajua wewe ni wa eneo fulani, Tunawaleta pamoja, tunajua huyu ndiye atakuwa anasimama ubunge, huyu anasimama MCA, then tunakuja kama timu yani, Tunakuja kama kamaradi, tunakuja tunaungana, tunakukampenia, tunatembea na wewe. Kwa hivyo saa hizi kwa zile by elections zenye ziko, hao waje tuungane pamoja, tujue ni wapi wanataka support yetu, tukampeni pamoja, tujue ni nini na nini tutafanya pamoja ili tuweze kupata ushindi.
Aha. Sefu, kuna swali moja hapa limeulizwa na Dr. Galgalo. Dr. Galgalo, Dr. Chris Galgalo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Ameuliza hivi: some of you yesterday were mentioning Matiang'i and Rigathi Gachagua as people who you can work with. Did you do their background check on their integrity and contribution on development? Choose leaders with good track records in the past, not on handouts, corruption and tribalism. Kuna wengi ambao wanatarajia kwamba kuna sehemu ambapo itafika itabidi muungane na upande mmoja. Je, mumefikiria swala hilo na ni mambo gani ambayo mtakuwa mnaangalia ili muweze kusema kama hatutasimama peke yetu, kama tutaunga mkono, tutaunga mkono upande huu?
Asante kwa Dr. Galgalo kwa hilo swali na Mashirima kwako pia. Na nitaanza kwa kusema hivi, nitaanza kwa kumnukuu mwana umajumui wa Afrika mmoja ambaye anaitwa Frantz Fanon, amezungumziwa sana. Na Frantz anasemaje? Anasema kwamba kila kizazi kina malengo yao, aidha tuyatimize au tuyasaliti. Na tunaangalia vizazi vingi ambavyo vimekuja hata before sisi tukuje. Tunaangalia kizazi cha Mekatilili wa Menza, waliweza kupigana dhidi ya ukoloni. Mekatilili alikuwa Gen Z wakati wa kupigana. Sasa hii tukimwangalia, tunamwangalia kama mtu ambaye tunamuenzi, kwa hivyo labda tunaona huyu alikuwa mama mzee. La, Mekatilili alikuwa Gen Z na alitumia njia gani ili kuweza kuwakomboa watu wake?
Alikuwa mama haswa, ndio maana akaitwa Mekatilili.
Ndio
Kwa Kimijikenda me inamaanisha mama.
mama
So Tilili ndo alikuwa, Katilili ndo alikuwa mtoto wake, ndo akaitwa Mekatilili.
Mekatilili. Lakini pia mama inaashiria kwamba huyu ni kiongozi ama pia ni mama ya watu wa Giriama. Na hata safari ya Mekatilili haikuwa ya moja kwa moja kwamba alikuja alafu akawa kiongozi. Mekatilili alienda akawekwa exile Kisii kwa miaka na akatembea hii njia yote hadi kufika Giriama. Kwa hivyo hata kwa wakati ambapo alikuwa mama, alianza kupigana akiwa bado msichana. Sawia na kizazi cha Dedan Kimathi pia, na tunamtumia kama ishara ya wale ambao walipigania katika kizazi hicho. Waliweza kupigana ili tuweze kupata uhuru sisi kama Wakenya, watu wa Mau Mau, Muthoni Kirima, ukimwangalia Muthoni Nyanjiru wakati huo, walikuwa watu ambao ni barubaru na wanaweza kutumia nguvu yao kupigana. Pia tukiangalia hiki kizazi kingine, tangia tupate uhuru waliweza kupigana. Kama tunaongea kuhusu repeal of section 2A 1992, watu ambao walipigana walikuwa vijana. Na pia tukiangalia katiba ambayo imepiganiwa. Kwa hivyo wakati huu sisi kama vijana pia tumejitokeza kuweza kutimiza au kusaliti malengo yetu. Na katika mkutano wetu wa jana, kongamano la vijana, tulikuwa tunasherehekea katiba ambayo ni miaka 15, na pia kuna vipengee vingi vya katiba. Kwa hivyo kujibu swali hilo, kipengee cha 10 cha katiba ya Kenya kinazungumzia uongozi na uadilifu. Kinatupatia mikakati kwamba kama tunataka kufanya kazi au kuwa viongozi, hata sisi kama vijana, ni mikakati ipi ambayo tunafaa kuzingatia. Na hiyo ni mikakati ambayo tumeweza kuiweka katika mipango yetu ya kuleta uongozi mbadala na pia kuibua fikra tunduizi katika uongozi. Kwa hivyo si uongozi ambao umekuwa, lakini ni fikra gani ambazo tunaleta tunduizi ambazo zinaweza kuchagiza mfumo mpya wa uongozi. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza sisi kama vijana kuweza kuungana. Na katika hatua hii tunapanga mikakati ya kwanza kwa kuungana kwa vijana. Ya pili, tunaungana katika njia gani? Ndio maana tukaweza kuibua National People's Convention ambayo nimesema ni baraza la wananchi ambalo litafanya kazi aje? Litaweza kuleta masuala ya wananchi kutoka kwa wodi masuala mawili au matatu yanaenda katika eneo bunge. Masuala hayo mawili ama ya tatu, kwa mfano kama ni swala la maji au ni swala la sanitation, mazingira bora, au ni swala la elimu ambalo linakumba wodi, linaweza kutoka hapo likaenda katika eneo bunge, likatoka katika eneo bunge likaenda katika jimbo, na kutoka kwa jimbo tunaweza kupata viongozi ambao watakaa katika baraza la wananchi au National People's Convention. Kwa sasa hii ndio mikakati ambayo tumeweza kuja nayo kama vijana na kuomba vijana wengine waje. Kwa hivyo swala la muhimu kwa sasa ni kuwa na vijana kuweza kuungana na kuzungumza pamoja. Swala la chama kwa mfano ni swala ibuka, lakini kwa sasa vijana hatuna chama ambayo tumo ndani. Kwa sababu gani? Hata registration ya political parties kwa sasa haikubaliwi kwa sisi vijana. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo tutafikiria katika mikakati yetu. Hatujaweza kusema kwamba tutafanya kazi na mtu wa aina hii au hilo si swala ambalo tumeamua kwamba tutafanya kazi na huyu na huyu. Kitu ambalo tumeamua kama vijana ni kwamba we have our youth constituency and this is what we are consolidating for now. Na tumeweza kuleta mikakati kwa njia ambazo tutafanya kazi aje kama vijana. Iwepo wakati utakuja ambapo tutatakikana kufanya kazi na mtu, tutaweza kuzungumza na kusema ni kwa njia gani, lakini hicho kipengee cha 10 cha katiba ya Kenya ambacho kinazungumzia uadilifu na uongozi kitakuwa kipaumbele. Na pia falsafa yetu kama vijana ya nadharia ya kimapinduzi ni swala ambalo tutatumia. Kwa hivyo sisi kama vijana hatutafuti mkombozi. Hatutafuti mkombozi kusema huyu ndiye atatukomboa. Ama mimi niko hapa kama Sefu leo au Sungu au Ian. Hatusemi kwamba sisi ndio wakombozi wa vijana. Tunasema kwamba tunatumia falsafa fulani, tunatumia nadharia fulani. Leo mimi kama Sefu nikiweza kuanguka ama nikiweza kusaliti, hili azimio la vijana litaendelea. Kwa hivyo mimi sio mkombozi wa vijana, wala Sungu wala Ian, lakini tunaendeleza matakwa kwa muda huu. Ni wakati wetu wa kuiendeleza. Ikifika mahali ambapo tutasimama, kunao wengine, na hata hao wengine sio wakombozi wenyewe. Ukombozi wenyewe ni nadharia ya kimapinduzi ambayo inaendelezwa na sisi vijana kupitia falsafa na kupitia fikra tunduizi na kuchagiza hata elimu ya kisiasa ambayo tunaweza kuendeleza katika taasisi zetu, samahani, na pia katika vijana wengine, kwa sababu sio kuzungumzia tu siasa. Ina umuhimu tuweze kuwa na elimu ya kisiasa ambayo tunaweza kuelewa ni nini tunafanya, masuala ya uchumi jamii ni masuala gani, na ni kwa sababu gani tunafaa kutekeleza haya masuala kwa wananchi, lakini pia kwetu kama vijana.
Aha. Kwa hivyo uchaguzi ndogo ambazo zinakuja mwezi Novemba, wale ambao watasimama wanasimama kama independent ama itakuwaje, Sungu?
Nadhania kutakuwa na njia zaidi ya moja. Kuna wale ambao ni wanachama wa vyama fulani, haswa vyama vidogo ambavyo viko na siasa endelevu, tuseme kama Ukweli Party, vyama vya muungano. Lakini vyama vikubwa vimetusaliti. Tunaangalia Ruto na Raila wanafanya kazi pamoja tukiuliwa. Rigathi na Gachagua au tuseme au ni historia. I mean Rigathi Gachagua na watu kama Matiang'i au ni historia. Vyama vyao havitusaidii, siasa yao haitusaidii, na sisi pia tumechoka hata kusikia sauti yao. Na pia wako wanasiasa wapya ambao wanakuja. Tumeona pia tena tunaletewa wazee, tunauliza wazee si waende retirement, vijana wachukue usukani. Kama nchi imewapatia elimu ya bure vijana ikawasomesha, kama nchi imekubali kwamba vijana wana uwezo, basi vijana wapewe hizo nafasi kuanzia wodi mpaka kiti cha juu cha urais. Na tulipofika kwa sasa, ninachoelewa ni kwamba watu wengi wanasimama kama independent. Idara ya kusajilisha vyama, Registrar of Political Parties, kufikia sasa bado imekataa kwamba vijana hawawezi wakasajili chama. Kwa hivyo vijana itabidi watafute gari la kisiasa, lakini sisi azimio ambalo tuko nayo kama vijana ni kwamba hatutaingia vyama vikubwa kwa sababu au wametusaliti, wamesaliti historia ya nchi, na kwa njia kubwa wameturudisha nyuma, haswa katika miaka iliyopita karibuni, kwa sababu hospitali kama Nairobi, area mingi hospitali hazifanyi kazi kwa njia inayofaa. Ukiangalia shule zetu hali yao, ukiangalia bei ya bidhaa na jinsi na mambo ya ajira na nini na nini. Kwa hivyo nadhania vijana itabidi watafute njia, na njia itapatikana kwa sababu ni kama maji.
Na nadhani wale ambao walitunga Kiswahili walisema maji na mkono yake. Kwa hivyo vijana kupitia harakati yao itabidi watengeneze njia yao kama maji ya mvua.
Lakini pia nataka niwakumbushe kuna msemo wa Kiswahili unasema ngoma ya watoto haikeshi. Na wakati ambapo unazungumzia masuala ya siasa, masuala ya kampeni, ni masuala ambayo yanahitaji fedha nyingi. Je, nyinyi mnapata ama mtapata hizo fedha wapi? Ian.
Mashirima, kwanza serikali hao wanataka tushinde tukifanya siasa. Sisi hatutaki siasa, tunataka wafanye kazi. Mpaka saa hii wanataka kujua chama chetu ni gani, ndio tuwaonyeshe structure zetu vile ziko, tuwajue huyu ni kiongozi, huyu na huyu, wakuja wanunue. Na wengine wananunuliwa na milioni 2, wengine 200,000, wengine pia bei ya jioni kama nyanya shilingi 20. Hiyo hatutaki. Sisi tunataka to address the real issues affecting the people of this nation. Mpaka leo hatujawahi ongelea Wagalla massacre. Hatujawahi ongelea Kisumu massacre, na watoto waliuawa, mama wakauawa, na hizo familia mpaka wa leo hawajaipata nini yao, hawajaipata justice. So mimi nashindwa shida zetu tutaziaddress ama ni siasa tutapiga? Mpaka leo hatujaiongelea Ndung'u Land Reports. Wasee walinyang'anywa mashamba. Hizo familia sasa kuna wako kwenye generation ya tatu ya nne, bado hawajaipata justice mpaka leo. Nataka tuongelee Waki Report.
Naam.
Hiyo inafaa kutuonyesha mali Kenya kama nchi tunafaa kuwa sisi. Tunafaa kuwa mbali sana. Hatufai kuwa ati sasa mpaka sasa kuna mtu analala njaa. Hatufai kukua tunaishi maisha yenye jirani akisikia nyama ikinuka kwako anaona wewe unaishi a very luxurious life. Na naongea hivi kama kijana wa Kibra. Mtaa yangu watu wanaumia sana. Na sisi tumechoka. Sisi tunataka tu address the real issues. Nataka tu address the Kroll report. Pesa iliibwa sana kwa hii nchi yetu ikapelekwa huko kwa au invaders wakarudi, hizo pesa ndo zinatumika bado kutuangamiza mpaka sasa hivi. Nataka tuongelee real issues zenye zinatuumiza.
Naam.
Mimi hata sitaki hizo stories za siasa, sitaki hata hizo ma parties, kwa sababu hizo parties zinajengwa na kingpins, na hawa kingpins wanakuja wanashika mtu mkono, mtu ambaye ajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, na zile shida zetu zinatukumba sisi kama wananchi. Yeye anajali tu vile atakuja akuhonge na kitu kidogo. Juzi umeona wamehonga watu na pikipiki na mashine za car wash. Hiyo hatutaki, kwa sababu ni vijana wangapi watanufaika na hiyo? Sisi tunataka long term solutions, tunataka wakuje na viwanda.
Naam.
Kibaki alipokuwa alitupeleka shule na vision yake by 2030 tulikuwa tunafaa kuwa tushakuwa na viwanda tunafanya kazi. Hata wale wenzetu ambao wako ng'ambo na hizo nchi za nje wamesomea huko, alikuwa anasema njoo, njoo Kenya tujenge nchi yetu. Hiyo manufaa mmepata huko, mkuja mtusaidie nayo nchi yetu. Sasa hii ile nchi tuko nayo tunatafutiwa kazi Germany, tunatafutiwa kazi sijui
Uarabuni.
Uarabuni, Austria, sijui wapi. Sisi tuko hapa Kenya na nafasi zetu ziko hapa.
Nataka kuwasomea baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja hapa anajiita JJ Minahila anasema vijana wa Kenya wana uwezo wa kustahimili mawimbi ya kisiasa, lakini bado wanahitaji kuunganishwa, kuelimishwa na kupewa majukwaa ya kujieleza na kushiriki maamuzi. Ikiwa wataendelea kuamka na kushikilia misimamo ya haki, basi wao ndio nguzo ya mabadiliko ya kisiasa ya kweli nchini Kenya. Kuna mwingine hapa Jane Ndolo kutoka Ruai anasema kadi ya ukabila ikichezwa kwa siasa za mwaka 2027 na utangulizi wao, kisha wafuate njia hiyo, vijana wetu watapoteza pakubwa. Hata hivyo, wasimtenge mtu yeyote anayetaka kufanya kazi na wao kwa sasa. Kuna mwingine hapa anasema nataka kuzungumza kwa Kiingereza, anasema the character and fabric of the revolution is and must be sustained by the voices and lived experiences of those who the government has intentionally sidelined, ambao ni vijana. Anasema kama Sefu alivyosema, we are a force but this force must remain united and rise above politics that water down and divide authentic efforts for justice and people-centered development, not lip service, tribalism, violence or whatever else the state will use as a guise. Mara tu baadhi ya vijana wanapokamatwa, kama jana naarifiwa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walikamatwa baada ya kongamano lenu. Nyinyi kama vijana mnafanya nini wakati ambapo mnapata wengine wenu wanakamatwa ili labda kuwatia uoga ili msitishe shughuli zenu? Ni mikakati gani ambayo mnachukua ili kuhakikisha huo uoga hauwaingii na mnaendelea na mikakati hiyo? Sefu.
Kwanza ningependa kuzungumza, asante kwa kuangazia vijana ambao walishikwa jana, ambao ni walikuwa katika kongamano letu. Na ni kwa majina, kuna Wangui Wanjora ambaye aliweza kushikwa jana, na kuna Gladys Wanjiku, na kuna Esther na Ken ambao waliweza kushikwa, na hao walikuwa vijana walikuwa miongoni mwetu na walikuwa wanaelekea nyumbani jana wakashikwa katika jiji kuu la Nairobi. Na wakati huo waliposhikwa waliweza kutupigia simu, na nilikuwa na mmoja wetu Wanjira Wanjiru, tuliweza kuenda Central Police Station ili kuulizwa wameshikwa kwa sababu gani. Hatukupatiwa sababu ya wao kushikwa, na hata tulishtuka kwamba Wangui Wanjora na Gladys Wanjiku walikuwa wameshikwa wao wawili, na wawili wenzetu Ken na Esther wakaenda kuangalia, kuuliza kwamba ni kwa sababu gani hawa wenzetu wameshikwa, na hao pia wakashikwa kwa sababu ya kwenda kuangalia. Kwa hivyo Wanjira, tulipokuwa hapo katika Central Police Station na kusikia kwamba hao walishikwa kwa sababu hiyo, tuliweza kutoka na tukajaribu kutafuta suluhisho kwamba tutaweza kupigia wakili ambao watakuja leo asubuhi na kuweza kutafuta haki kwao. Nasikitika kwamba leo asubuhi sijaweza kujihusisha kwa sababu nilikuwa katika hii harakati, lakini pia hii ni njia moja ya kuweza kupaza sauti zetu pia na swala hili liweze kusikika. Kwa hivyo labda tutafuatilia baadaye kuona mawakili walifika wapi na ilikuwa swala lipi.
Naam.
Kwa hivyo hii ni njia moja ambayo tunatumia. Mawakili ambao wako kati yetu kama vijana wanajituma na wanaweza kuenda kupigia haki. Lakini pia kuna shirika ambazo zinapigania haki za kibinadamu zimeweza kushiriki na kupigana na sisi, na tunashukuru sana. Kuna Defenders Coalition ambao wanaweza kukuja kila mara kusema kwamba kama ni swala la kupigania haki tuko hapo na tutatembea na nyinyi. Kuna Law Society of Kenya tumeona wakifanya kazi sana na pia wakitoa mawakili. Kwa hivyo pia ni kushirikiana na taasisi zingine ambazo zinaweza kutupatia usaidizi.
Aha. Na swali moja labda kwa sababu Ian ametaja kwamba sasa hivi watu wanateseka, watu wana njaa, watu hawana kazi. Ni vipi ambavyo mtahakikisha kwamba vijana hawatapigwa bei haswa katika huu uchaguzi, hizi chaguzi ndogo ambazo zinakuja mwezi Novemba? Sungu.
Kwanza nadhania nitaanzia pale ambapo msikilizaji wako alisema kwamba vijana wanahitaji kuelimishwa. Ndio, ni muhimu sana tukuwe na elimu ya kisiasa, tuimarishe program yetu ya kisiasa kama vijana wa political program of action. Lakini zaidi ya hapo nadhania kwamba elimu pia tumepata ya kutosha kama vijana. Ndio tulipewa elimu ya shule Kibaki alipoleta elimu ya bure, na elimu ile ingine imetokana na yale ambayo tumepitia kama vijana. Hatuna kazi, tunapigwa risasi. Serikali imetuelimisha kupitia vita, na sisi kama vijana tumeweza kujua kwamba vita haina hodi. Sisi tunakamatwa kila mahali, tunashikwa kila mahali, tunapopaza sauti kusema kwamba tunataka ajira, tunataka uchumi bora, tunataka bei ya bidhaa iende chini, kama na finance bill ya mwaka uliopita, tunapigwa risasi. Sasa sisi tutaweza aje ama tutatumia njia gani kutoka kwa ile siasa duni ambayo hao watu wote wamekuwa wakifanya? Tutatumia njia gani? Inabidi kwanza tuanze tu kuja pamoja polepole, tushikane mikono, tuongozane, tuonyeshane njia, kwa sababu pia struggle has no mathematical formula. Struggle has no mathematical formula. Na sisi tutazidi kupambana mpaka tufike pale. Kwa sababu unakumbuka Kenyatta tulipokuwa tunapata uhuru, alisema kwamba sisi kama Wakenya tutapigana na ujinga, tutapigana na ugonjwa, maradhi, na jambo la tatu lilikuwa ugonjwa, maradhi,
Na ilikuwa ujinga na
Sikumbuki kama
ujinga,
njaa, ujinga ambayo ilikuwa ni kuleta elimu pamoja na umaskini.
maradhi.
umaskini. Miaka 60 baada ya uhuru bado watu wanakufa na malaria katika nchi. Miaka 60 baada ya uhuru, ukiangalia kura tatu au nne zile ambazo zimepita, kila mtu amekuwa akisema atapigana na ugonjwa, ujinga. Miaka 60 Hatujapiga hatua kama nchi. Sasa sisi tusipopata hii njia mbadala, tusipoweza kujipanga na kuja na dhana mpya ya kisiasa na kuja na mpango mpya wa kisiasa, basi tutafika aje pale tunapotaka kuenda? Na sisi kama vijana, kwa kuitengeneza Kenya mpya, zile hatua za kuitengeneza Kenya mpya, inabidi tuanze kufikiria kwa namna tofauti, tuanze kuungana, kwa sababu hao watu wote hawawezi tusaidia. Hao watu wote wamepoteza ideas, hawana ideas ya vile Kenya itaenda. Wanaona Kenya kama duka ya hardware ile, wanakuja wanaamka wanapora, wanaamka wanapora, wanaamka wanapora, kisha wanarudi kututusi na kutuua.
Wacha nipate kauli ya mwisho kutoka kwa Ian na Sefu ili tumalizie awamu hii. Ungependa kuambia nini vijana ambao wanakutazama hivi sasa? Mpango wenu ni upi kuhakikisha kwamba mnatoa uongozi?
Vijana kwanza nawahimiza wale hamuna vitambulisho, jamani, hakikisheni mmechukua vitambulisho. Ya IEBC imefunguliwa saa hizi na watu wanaendelea kuchukua kura. Tuchukueni kura kwa sababu tuko na numbers, na numbers ndio hii game. Walituambia tukiwa na idadi kubwa, hiyo ndio mchezo ya hii mchezo yao inatuchezea hapa. Sasa tutumie hiyo kutusaidia sisi.
Naam.
Tutumie namba zetu kwa sababu hiyo ndio silaha tunayo. Na kwa muda mrefu vijana tumekuwa tukikosa kupiga kura. Lakini sasa naona tumeamuka na tunaendelea kuamka. Tuendelee hivyo hivyo, na mtu asikudanganye, na mtu asikuuzie sera zenye haziko. Raundi atupigie mtu juu amekuja kutuambia oh, nitafanya, nitafanya, nitafanya. Tunapigia mtu based on track record. Tunapigia mtu based on ile kitu amekuwa akisimama nayo.
Naam.
Mtu kama Sifuna akikuja kuniomba kura yangu, mtu kama Babu, au tumewaona kwa struggle tunakuaga nao. Of course wako kwa parties na nini na nini. Lakini they identify with our problems. So vijana, tuhakikishe sisi wote tumeturn out hiyo time. Ikikama hata wakikuja kuiba ishindikane. Kura zikishinda zikiwa mingi sana, watashindwa, wataiba na mbinu gani? Kwa hivyo tusirudi nyuma.
Asante sana Sefu, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu, naomba wenzangu kama wanajua hii kauli waungane na mimi. Na vijana huku Kenya, endesheni mapambano, tutengeneze jeshi la mapinduzi, tujenge Kenya mpya.
Songeni, songeni, songeni.
Sauti yetu ni uongozi wetu. Tumejihusisha, hatujahusishwa.
Asante sana. Sefu Sani ambaye ni mwanaharakati pia anatoka kwa Kenya Left Alliance, Sungu Oyoo ambaye anatoka kwa Kongamano la Mapinduzi na Ian Obongo kutoka kwa Revolutionary Gen Z Movement. Asanteni sana kwa muda wenu na tunawatakia kila laheri katika mipango yenu. Mtazamaji, jumbe ni nyingi lakini kwa sasa itabidi nisizisome kwa sababu ya muda, maanake lazima tuingie kwenye awamu yetu ya pili ya mdahalo, lakini tunarejea hivi punde na mdahalo wa pili kuhusiana na kaunti na biashara. Usiondoke hapo ulipo.